Karibu katika mfululizo wa mafunzo ya lugha ya Kiingereza kupitia channel hii, na hii ikiwa ni sehemu ya 31. Kama bado hujajiunga na darasa hili, basi unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na ukifuatia na ile alama ya kengele, na ukimaliza kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya moja kwa moja. Na si hivyo tu, hapo chini ya video yako mkono wa kulia kabisa pana kamshale kameelekea chini. Ukifungua kamshale hako katakupeleka sehemu ya maelezo. Basi hapo utakutana na kozi mbalimbali za Kiingereza ambazo nimekwisha kuzifundisha. Kuna kozi ya wale wanaoanza kabisa, kuna kozi ya tenses au nyakati, kuna viunganishi pamoja na nyinginezo nyingi. Basi ukifika hapo wewe mwenyewe unaweza ukachagua ni wapi pazuri pa kuanzia ili uweze kujifunza kwa ufanisi zaidi. Ndio, wakati unaendelea kusubscribe, basi nikuchukue moja kwa moja darasani katika somo la siku hii ya leo. Accost, kabili. Accost, kabili. Ndio, tunaposema kabili, hii humaanisha ikiwa mtu anakwenda kumuelekea au kumsogelea mtu mwingine, au watu wanakwenda wakiwaelekea au kuwasogelea watu wengine, na hasa wale wanaokuwa wageni. Inawezekana wanaokwenda kusogelea au kuwaelekea hao wengine ni wageni, na wanaoelekewa au kusogelewa ni wageni, na wakishafika karibu yao wanawasimamisha au wanawazuia na kuanza kuongea nao kwa namna ile inayoonekana ni ya kikatili au ya kuwaogofya. Mara nyingi huwa inaambatana na lengo au kusudi baya nyuma yake. Hiyo ndio tunasema kabili au accost. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza: A man had accosted me in a street. Mtu alikuwa amenikabili mtaani. A man had accosted me in a street. Mtu alikuwa amenikabili mtaani. Tungo ya pili: I was accosted by a stranger. Nilikabiliwa na mtu mgeni. I was accosted by a stranger. Nilikabiliwa na mtu mgeni. Tungo ya tatu: They wanted to accost me. Walitaka kunikabili. They wanted to accost me. Walitaka kunikabili. Tungo ya nne: Their teacher accosted by gangsters. Mwalimu wao alikabiliwa na wahuni. Their teacher accosted by gangsters. Mwalimu wao alikabiliwa na wahuni. Account, hesabu za biashara. Account, hesabu za biashara.
Ndiyo, hesabu za biashara ni maana ya kwanza kabisa ya hili neno akaunti. Na tunaposema hesabu za biashara, hizi ni kumbukumbu zilizochanganuliwa kiyakinifu za pesa yote ya mtu au ya biashara ambazo anazipokea kutoka kwa wateja au anazitumia kufanya manunuzi kwa ajili ya kuweka bidhaa kwenye eneo lake la biashara. Hizo ndio tunaita hesabu za biashara, yani account. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, he kept detailed accounts. Alitunza hesabu za biashara kiyakinifu. He kept detailed accounts. Alitunza hesabu za biashara kiyakinifu. Tungo ya pili, an account book. Kitabu cha hesabu za biashara. An account book. Kitabu cha hesabu za biashara. Tungo ya tatu, my accounts went wrong. Hesabu zangu zilienda vibaya. My accounts went wrong. Hesabu zangu zilienda vibaya. Tungo ya nne, we want to see your books of accounts. Tunataka kuona vitabu vyako vya hesabu. We want to see your books of accounts. Tunataka kuona vitabu vyako vya hesabu. Account, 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 account. Ndiyo, ni maana ya pili ya neno account, yani account. Tunaposema account, tunasema ni kitendo kile cha mtu kuwa na ushirika na benki au taasisi yoyote ambayo inafanya shughuli za kibenki. Naam, katika benki hiyo anakuwa na utaratibu maalum wa kupeleka fedha zake na kuzichukua fedha zake pale ambapo anahitaji kuzitumia. Sasa ule utaratibu wa kupeleka na kuchukua kwenye benki basi tunauita akaunti, yani anakuwa anatunza pale. Tuangalie tungo chache hapa chini. Tungo ya kwanza, we need current account. Tunahitaji akaunti ya hundi. We need current account. Tunahitaji akaunti ya hundi. Tungo ya pili, I want to open savings account. Nataka kufungua akaunti ya akiba. I want to open savings account. Nataka kufungua akaunti ya akiba. Tungo ya tatu, they want deposit account. Wanataka akaunti ya amana. They want deposit account. Wanataka akaunti ya amana. Tungo ya nne, Your account has blocked. Akaunti yako imezuiliwa. Your account has blocked. Akaunti yako imezuiliwa. Accountants, uhasibu. Accountants, uhasibu. Ndio tunaposema uhasibu, hii ni nadharia au vitendo vya utunzaji wa hesabu za biashara au utunzaji wa fedha za biashara au utunzaji wa kumbukumbu za fedha zinazotumika kwenye taasisi au sehemu yoyote ambayo inajishughulisha na fedha. Na mara nyingi huwa katika eneo hili panakuwa na mtu anaitwa mtunza fedha au muhasibu. Tuangalie tungo chache hapo chini. Tungo ya kwanza, they want to start accountancy. Wanataka kusoma uhasibu. They want to start accountancy. Wanataka kusoma uhasibu. Tungo ya pili, accountancy is a good profession. Uhasibu ni taaluma nzuri. Accountancy is a good profession. Uhasibu ni taaluma nzuri. Tungo ya tatu, that is the Accountants Academy. Kile ni chuo cha uhasibu. That is the Accountants Academy. Kile ni chuo cha uhasibu. Tungo ya nne, the accountants discipline is of the world wide. Nidhamu ya uhasibu ni ya dunia nzima. The accountants discipline is of the world wide. Nidhamu ya uhasibu ni ya dunia nzima. Ndiyo, kama bado huja subscribe katika channel hii, unaweza kuelekea hapo chini ya video yako na kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, ukifuatia na ile alama ya kengele na ukimalizia kubonyeza alama ya kengele nyeusi. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga na madarasa haya ya Kiingereza moja kwa moja. Nikutakia usomaji mwema na tukutane katika darasa lijalo.